Then MP wa constituency ni ubunge. So mimi ninapopata kwamba kuna uwazi, mama aliyekuwa anatuwakilisha, Mama Elsie Muhanda, anasonga, amesema hataki kile kiti tena, ameserve kwa muda wa miaka 10, so amesema anasonga kwa kiti kingine kinanipatia vacancy. First of all, kama mwanasiasa unaangalia vacancy iko wapi, room iko wapi, ndio uweze kujitupa pale. So ninajitupa kwa women rep kwa sababu gani? Kile kiti kimekuwa wazi, yule ambaye amekuwa na serve pale anasonga anaenda kwenye kiti kingine na ameserve muda wake. Kwa hivyo mimi naona kama mama ninaweza kuwakilisha kina mama wenzangu. Kwa sababu gani? Nimekuwa kwenye ulingo wa siasa kwa muda mrefu. Nilisaidia kutoka 2007 kwa chama cha ODM, 2010 nikawa county youth leader wa ODM, alafu in 2014 nikakuwa secretary general wa branch ya ANC Kakamega, ndipo sasa nikaweza kupata nomination yangu ya ANC kupitia kwa Musalia Mudavadi. So ninaenda women rep sababu there is a vacancy. Yeah, na hiyo vacancy imejitolea inafanya nitoke kwenye Mumias West, so nipanue nyavu zangu. Huwa wanasema shusha nyavu, so nishushe nyavu zangu kwenye kaunti mzima sasa ya Kakamega.
Kwa hivyo umesema kuna vacancy na ukiangalia siasa ni kama karata.
Ni kweli.
Iwapo Mama Elsie atafika mwaka kesho aseme tena amejipima akaona hiki kiti ambacho anakimezea mate ambacho tumeweza kuona ni kiti cha ugavana hakitaki tena, asema anataka kutetea kiti chake cha women representative, utafanya vipi?
Kiti sicho chake wala sicho changu.
Naam. Naam.
Kiti ni cha Mkenya, ni cha Mkakamega, na kwa hivyo yeye ndiye ataamua atapea nani.
Naam.
So yeye amekisia kwamba hakitaki, anasonga. So akiwaza tena anataka kurudi, vyama ni vingi, tutakutana tu kwenye kinyang'anyiro na yule mwananchi atapatia, huyo ndiye atakuwa women rep wetu. So hakizuii mtu wakati atawaza kwamba hataki kukiwacha tena, hatutakuwa na hofu kwa sababu IEBC imepatiwa ruhusa ya kupanga kura kila baada ya miaka 5. So the vacancy will be there. Actually the vacancy will not, haitakuwa tu vacancy iko kwa sababu ya women rep peke yake, but in 2027 vacancy will be there kwa kila kiti. So whoever anataka kusimama, kwa sababu hakuna incumbent, unaweza kusimama, na kama kuna incumbent bado IEBC itatangaza vacancy kwamba viti vyote viko wazi, watu waende wajisajili kwamba wanawania viti, watangazwe kama candidates kwenye vyama vyao na kisha kwenye IEBC.
Asante sana Mama Jacqueline Okanya. Ukiangalia mama huyu anajieleza kwa muda mfupi na points zinatoka kweli. Napenda jinsi ambavyo unajieleza.
Asante.
Sasa Mama Jacqueline Okanya, umekuwa katika kaunti hii ya Kakamega kwa muda. Umeweza kuona uongozi jinsi ambavyo unaendeshwa kutokea mwaka 2013 uliona tumekuwa na women rep, tumekuja tukakuwa na huyu ambaye ameongoza mara mbili. Kuna zile changamoto ambazo wewe kama mama umeziona katika kaunti yetu hii, ama ule upungufu fulani ambao umeuona katika kaunti hii ya Kakamega ambayo inachezwa na huyu mama wa kaunti ambaye ni women rep. Je, unaweza tueleza changamoto ambazo umeweza kuziona katika especially kutoka 2022 hadi hivi sasa?
Tumekuwa na women reps wawili tangu ugatuzi likuwe 2010, katiba ya nchi ya Kenya, na sijapendezwa na jinsi wenzangu ambao wametangulia wamefanya kazi. Kwa sababu gani? Ninawakompea na Mama Gladys Wanga na wakompea na Mama Adagala Vihiga County. Mama Gladys Wanga ameweza kutengeneza choo, ameweza kutengeneza soko na ameweza kutengeneza rescue centers equally to Mama Adagala wa Vihiga. Lakini ukiangalia hapa Kakamega County, Mama Rachel Ameso ambaye alikuwa wa kwanza, hakuna kitu alifanya completely, tulitoka zero hiyo mwaka, pesa yetu ilipotea. Na hii wakati wa Mama Elsie ameweka priority zake ni hema na miavuli, utaziona. Lakini kama mimi mama kiongozi ambaye nimesomea finance, kwa hivyo finance tuko na economics, na unaangalia kwamba hizo hema na miavuli muda wake ni kidogo. Ukikuja kufanya audit baada ya miaka 5, miaka 10, watu watasema kwamba Kakamega County haikuwa na women rep. Unaona, itakuwa tu kwamba vitu ambazo alizifanya na kweli amefanya zimeonekana, lakini haziko durability, haziwezi zikakuwa accounted for baada ya muda wake. There is no legacy left. So mimi nakuja kama mama county kusema kwamba nataka niweke vitu ambazo ziko tangible. Wale wamama ambao wanataka kusimama kiti cha ubunge, kiti cha useneta, kiti cha upresident wataweza kupata Kuashiriwa na Kakamega County ambako Mama Jackie Okanya aliweza kuserve kutokea 2027 hadi wakati itafika, kuna viungo fulani ndivyo Jackie Okanya aliweza kuacha. Lakini kwa sasa hivi mama akiondoka, hakutakuwa na tangibility, hakutakuwa na kitu ambacho utaweza kuonyesha watu kwamba hii ndio ilikuwa, because hizo vitu zote ni short term, they are perishable. Ni mwavuli baada ya miezi 3 ikishanyeshewa na ipigwe na jua vizuri, hautaiona tena. So inabidi baada ya kila miezi 3 mwavuli zibadilishwe, na baada ya mwaka, miaka 2, 3, hema litaondoka kwenye kazi. So ningeomba tu kwamba nataka hii nafasi ili niweze kuletea watu wa Kakamega tangible evidence ya kiti cha women rep, kwamba tuweze kujenga vyoo kama ni kwa hizo 60 wards ambazo tuko nazo za Kakamega County, tuangalie shule ambazo hazina choo nzuri, tuweke choo model toilets ziwe kwenye hizo shule na ziweze kunakiliwa kwamba hii ni affirmative action. Affirmative action ni kiti ambacho kina mama tumepatiwa tuweze kujifunza kuenda kwa uongozi. So ni kuweka nafasi kwamba hizi vyoo ziwe kwenye 60 wards, tutafute soko pia tuweze, kama kuna soko imejengwa na county governments, kwanza mimi nitafanya kazi na county governments. Sitakuwa na wakati wa kupigana na viongozi. Nitajishirikisha na MCAs, nitajishirikisha na MPs, senators na governor na hata president. Kwa sababu gani? Resources ziko kwenye hizi ofisi zote. Na ukiwacha tu ubaki na resources za women rep kiti, utapata ni kidogo na hutaweza kuwafikia malengo ya hiyo kiti. So one, nitaliaise, nitakuwa kiungo muhimu wa viongozi wa Kakamega County. Kama mama nishikanishe hawa viongozi wote pamoja. Kama tuseme nimekuja kwa ward ya Mumias, kwa constituency ya Mumias West, nitajaribu nipate kupitia kwa pesa ya affirmative action, because pesa hiyo ndio huwa inakosa. Kwa pesa ya NGAAF ya woman rep seat, niweze kupata pesa nilete kongamano la public participation la kuweza kushikanisha hao viongozi nimetaja kwa kila kitengo, MP, MCA, senator na governor, tuweze kukaa kwenye viwango za kwa ward na tusemezane ni nini tunataka kama wananchi wa Mumias Central Ward, ni nini tunataka kama wananchi wa Kongoni Ward, ni nini tunataka kama wananchi